Bwana Amos.
Yes.
Ni Gidi kutoka Radio Jambo, unanipata?
Eh.
Na bona hujachangamka ndugu yangu.
Ah, nimechangamka.
Ha?
Nimechangamka.
Na hii simu yako ina shida pia.
Hapana.
Na kupata kwa umbali, unaweza ongea kwa sauti?
Sawa.
Ah, sikupati ndugu yangu bana. Unataka kupatanishwa?
Eh.
Ungependa kupatanishwa asubuhi ya leo eh?
Eh.
Tumepata SMS kwamba umekosana na mke wako. Yuko wapi?
Kwa sahii Elisha ako Nairobi.
Oh, unafikiri ako Nairobi eh?
Eh.
Na mulikosana lini?
December ya
Sikupate vizuri ndugu yangu. Unaweza weka simu karibu na mdomo?
December.
Mlikosana Disemba.
Eh.
Kwa hivyo ni kama mwaka mmoja, almost one year.
Eh.
Okay. Na mlikosania nini?
Ilikuwa hiyo mwaka ya last year Septemba hapo ndio wazazi wangu wakakuja mahali tulikuwa tunaishi Nakuru.
Bwana Amos eh?
Eh?
Unajua unaongea kwa radio, kwa hivyo kama unaweza naomba uongee kwa sauti kwa sababu watu wakusikii. Eh?
Uh-huh.
Ongea hivyo sasa. Ongea kwa sauti.
Okay, ilikuwa Septemba ya hiyo last year.
Uh-huh.
Wazazi wangu wakakuja kutoka nyumbani, sasa wakakuja Nakuru, ikakuwa sasa shinda, sababu walisema hatuwezi kaa na yeye, ikabidi sasa akatoka.
Wazazi wako ndio walisema mwezi kaa na huyu mwanadada. Ikabidi mwanadada ajiondoe.
Eh.
Na kwa nini wazazi wako walikuwa wanaingilia ndoa yako?
Sasa hapo sikuelewa, sababu walisema ni mkubwa kwangu.
Oh, walisema ni mkubwa kwako. Alikuwa na miaka mingapi? Ama na miaka mingapi?
Kwa sasa hii ako na 27.
27.
Eh.
Na wewe?
Mimi niko na 31.
31. Na 31 inakuwa anakuwa mkubwa aje na umemshinda na umri wa miaka ngapi? Miaka kama 4. Na hiyo ni sawa sana. Sasa wazazi wako walikuwa wanataka uoe 16 ama 14 ama 15.
Sasa sijui kama mtu ndio waliangalia wakaona kama ni mzee, sikujua.
Oh, mwili wake ni mkubwa mkubwa hivi. Halo?
Yeah?
Ni kama waliangalia mwili wake, hawakuuliza miaka yake.
Eh.
Oh, kwa hivyo ni mkubwa mkubwa hivi.
Mwili sio mkubwa, tunatoshana tu na yeye. Eh, tena ni msilimu bado, sio mnaona vile.
Ni mslimu. Sasa wazazi wako waliangalia ni ama sura yake imechoka kidogo.
Sio kuchoka. Sasa sijui venye waliangalia wakaona, sasa siwezi jua.
Hakukuuliza kwa hata ana umri gani?
Nilijaribu kuongea nao ikashindikana, wakatoa nguo zake ikabidi sasa.
Wakamfukuza. Okay, sasa baadaye nini katokea?
Sasa mimi nikamchukua nikampeleka kwa besti yangu. Sasa jioni baada ya wao kwenda ndio sasa akarudi. Kesho yake walikuwa wamekuja kwa ndugu yangu, sasa wakakuja asubuhi wakakuta yuko bado. Sasa ikabidi wamtoe changu vuna wakafunga nyumba.
Yaani wazazi wako wakamtoa kwa nguvu na akaenda zake.
Sasa hapo hakuenda hapo, sasa ndio tukakaa, ndio nikafunga nyumba baada ya kumpeleka kwa besti yangu. Sasa kutoka akarudi tu kwa besti yangu mwenye alikuwa tu hapo karibu. Sasa baada ya kutoka mimi nikafunga nyumba na nikatoka nikaenda, ndio akaenda sasa.
Okay. Kwa hivyo si ati kwamba ulikuwa umemkosea, ni wazazi hawakuwa wanamtaka eh? Haya basi, na tangu waende mmekuwa mkizungumza?
Tulizungumza wakati kidogo, kitu date first akasema atakuja tuongee, nikamwambia nitakuja nishawishi wazazi wangu, but akaniambia atarudi date 1, hakurudi.
Mpaka leo hajarudi eh? Kwa hivyo ungependa
Ndio sasa tumeishi tunaongea ongea na yeye, ndio mwishowe ikafika mahali akaniambia hata nisimpigie simu. Sasa kama kitu mwezi mmoja hivi sijaongea naye.
Okay, ndio maana umeleta hapa Radio Jambo uone kama tunaweza kusaidia muweze kurejesha uhusiano eh? Haya basi, naona umenipatia namba kama mbili hivi. Nipige gani, ya kwanza ama ya pili?
Zote mbili zitaingia.
Okay, kwa hivyo shikilia hapo kidogo basi nimpigie simu eh?
Sawa.
Haya basi.
Mara moja ningependa kumpigia simu huyu mwanadada anaitwa Molin. Tuone kama wataweza kurudiana na huyu ndugu ambaye anasema walikosana. Si ati walikosana, ni wazazi wake walikuja wakamfurusha huyu mwanadada.
Wakamfurusha. Do.
Sema kwamba huyu ni mzee kwako. Na ana miaka 27. Unless kama huyu ndugu ajui miaka yake ya kweli.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo nampigia simu Bi Molin mahali popote alipo, naomba aweze kushika simu yetu ili tuweze kuzungumza na tuone kama wataweza kuelewana. Na wazazi jamani, ikiwa kijana wako amechagua mwanadada pale, mbona uingilie tena? Halo Molin, habari ya asubuhi.
Eh? Mzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Simuwahi kusikiza Radio Jambo?
Nimewahi sikia Radio Jambo.
Kwa hivyo unajua patanisho. Unajua patanisho vizuri eh?
Najua.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS. Anatuambia na kumiss tu sana. Mbona unacheka?
Amenimisa akiwa wapi?
Amekumisa akiwa Nakuru. Yaani kwani Molina haujaimisiwa? Ha?
Ndio hiyo leo ndio nimesikia nimemisiwa kwa Radio Jambo.
Inakuchekesha sana eh?
Si ndio? Mimi sijai ongea kwa Radio Jambo, ni maajabu leo nimeongea kwa Radio Jambo. Sieri nifurahie.
Leo uko Radio Jambo na huyu ndugu anaitwa Bwana Amos. Anasema bado anakupenda sana na angependa kama mnaweza zungumza mrudiane.
Mwambia sahau.
Asao kwa nini jamani bi?
Nilimwambia tu vizuri, mi nilishaolewa kwingine, sitaki story yake, na nilimwambia hivyo na nikamwelezea vizuri shida penye ilitokea. Sasa ni nini tena analishinda akinifuatafuata?
Yaani Molin ushaolewa kwingine? Lini?
Sahi, karibu sahi mwaka moja imeisha.
Oh, Bwana Amos.
Yes.
Ulikuwa na hii habari kwamba tayari Bi Molin ashaolewa?
Unajua hata mwingine anakuwa na jokes nyingi sasa.
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu atukupate vizuri.
Ndio nasema unajua nakuwa na jokes nyingi sasa siwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo.
Oh, anakuanga na jokes, kwa hivyo unadhani labda ni jokes. Hebu ongea naye basi.
Halo.
Hello?
Ndio. Imekuwaje tena?
Sasa? Ah?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Imekuwaje tena?
Imekuwaje tena? Nimeshinda nikikwambia aje? Hata wakati wote umeshinda ukinipigia simu nakwambianga aje?
Sasa tuliongea, unajua sasa mimi unaniambia sijui hii uliniambia, but unajua sasa mimi nilidhani tu ni joke zile unaongea.
Sasa inaweza kuwa jokes aje na nimekuambia vizuri, nimekuambia na nimekuelezea karibu mara tatu nishinda nikikwambia. Sasa unataka nikupigie magoti chini nikwambie nimeolewa ndio ujue kweli nimeolewa?
Sasa unajua sasa mimi hapo sijajua sababu, labda unajua sasa ndio nimekuja kujua sasa kama ilikuwa ukweli. Unajua mimi nilikuwa nadhania ni uongo.
Sio uongo, mimi nilikwambia tu kweli na nikakwambia ufungue roho yako utafute mwingine muishi, mjaribu hiyo maisha. Hiyo maisha ni mzuri. Sasa.
Na ni sawa basi.
Eh?
Kama umeamua hivyo ni sawa basi.
Ni sawa.
Oh, kwa hivyo Bwana Amos, wewe ukuwa na habari ama ulikuwa unadhani ni jokes eti Bi Molin ameolewa? Oh, lakini leo umedhibitisha kwamba ni kweli eh?
Sababu unajua aliishi kuongea na unajua jokes sasa ndio hiyo mwezi mmoja ndio nikampigia akaniambia nisimpigie tena. Sasa mimi ndio nikashindwa sasa nini.
Oh, ukadhani ni jokes tu eh? Na Molin, wewe wakati uliondoka kwa huyu ndugu, mbona hukumwambia mapema kwamba unaenda kuolewa ama ilikuwaje?
Unajua nini? Yeye mwenyewe hatukukosana na yeye. Hata yeye anajua vizuri sana hatukukosana na yeye, si ndio?
Ametueleza eh.
Sasa kama hatukukosana na yeye, wazazi.
Wazazi ndio walikuwa shida.
Shida kabisa kabisa kabisa, wasichana mabrother sijui nini wananiita majina zingine mbofu mbofu, sieri nitoke mpaka mama mwenyewe na sister yake wanaleta msichana kwa nyumba ati huyu aoe. Sieri aoe huyo mwenye alikuwa ameletewa.
Oh, walileta mpaka msichana mwingine ati wanataka huyo ndio.
Walileta mpaka msichana kwa nyumba kama sijuko, na hiyo siku ndo nilikuwa narudi. Alafu sasa mimi nifanye nini?
Ikabidi sasa ujiondoe.
Niliona heri nijiondoe mapema kabla nitafutie maisha yangu mbele.
Wewe Gidi,
Yes, Amos, unasemaje Amos?
sasa ni msichana gani akuelezee ni msichana gani ni mwenye aliletwa kwa nyumba nao wanasema ni msichana gani aliletwa?
Mary, Mary ni uongo ama ni kweli?
Mary nani alimleta?
Hmm? Nirose alileta msichana kwa nyumba.
Mary kazini yangu sasa.
Nirose alileta msichana kwa nyumba.
Kazini yangu ni sasa kazini yangu sasa nifanye ni kazini yangu mwenye alikuwa amekuja kwa nyumba. Sasa haukuwa ulikuja hiyo nakumbuka na kulikuwa kando. Sasa alikuja wewe hata hukuniambia by the way ukikuja. Mimi kukuja nilikuwa alikuja na sister yangu akakuja akaonyesha kwenye nilikuwa naishi, nikampikia chai wakatoka na yeye masaa kitu saa 8 saa 9 hapo, si ndio ukaingia. Sasa mimi nilitaka na wasaidie, nikawafikisha mahali wanachukulia gari, kuchukua gari, si ndio nikarudi.
Eh.
Oh, kwa hivyo unasema Mary alikuwa kazini yako Bwana Amos, eh?
Ni kazini yangu eh.
Oh.
Unaona Gidi?
Yes, Bi Molin.
Unajua nini? Ingekuwa kazini yake ye mwenyewe pia hatungepitana naye kwa geti, nikiingia na yeye anaondoka nao na akose kuniachia kifunguo. Alienda hivyo saa 7, kutoka saa 7 mpaka saa 9 anakuja na kifunguo anifungulie. Hiyo masaa mimi ningekaa wapi? Na tunakutana naye kwa geti.
Okay. Haya.
Sasa mimi
Na watu saa hiyo ni maji inachotwa hapo nje, watu wako nje wananibeba aje? Walikuwa na inaweza nibeba vibaya.
Okay, lakini kwa vile tayari umeshatueleza kwamba umeolewa, itakuwa ni vigumu sana kuendelea kuzungumzia mambo ambayo yalishafanyika.
Eh.
Kwa hivyo itabidi labda Bwana Amos uweze kukubali kwamba huyu mwanadada tayari ameolewa, labda kama inawezekana utafute mwingine, kwa sababu sidhani kama yuko tayari kuacha ile ndoa ili aweze kurudia. Ama Molin, uko tayari kuachana na hiyo ndoa urudi kwa Bwana Amos?
No. No, hata maisha sikukuwa nayo hapo mzuri. Wacha tu aendelee, atafute mwingine.
Atafute mwingine, eh?
Mm.
Okay, haya Bwana Amos.
yes,
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Molin tukimalizia?
mimi labda tu nimwambie kila la heri basi.
Amwambie tu Mary, na si Mary, pole. Molin. Ambia tu Molin ni hivi na hivi na hivi. Pole pole hapo kidogo.
Okay. Sorry.
Mm.
Okay. Mimi nilikuwa nakupenda. Ingawa hiyo haikuwa kwa hiyo yenye nimesikia haikuwa kwa plani yangu. Sasa itabidi nikubali, lakini nishingo upande.
Oh.
Yeah.
Haya, okay. Molin, wewe maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia ndugu yetu Bwana Amos ni gani?
Yeah. Ningemwambia tu mazuri, akipata mwingine waishi tu maisha mazuri.
Wewe ulisha move on.
Mm.
Okay. Haya, asante sana. Asanteni sana. Nimeshukuru sana Molin kwa kukubali kuongea na Radio Jambo na pia kuwa wazi.
Mm.
Unajua ni muhimu sana kuwa wazi. Ikiwa tayari ushapata mwingine, pia unasema tu kweli, mimi nishapata mwingine na mimi naendelea na maisha yangu. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na kufungua roho yako, eh?
Sawa.
Kwa hivyo Bwana Amos, wewe pia nakushukuru sana kwa kuleta patanisho hapa Radio Jambo na kutakia kila laheri.
Yes.
Ikiwa labda utakuwa unapata mwingine, basi itabidi labda mkae chini kama familia na familia ili kusikuwe na shida nyingine tena, kwa sababu inaonekana kwamba familia yako hakuwa nataka uoane na huyu mwanadada, ama vipi?
Ni kama.
Okay. Haya, asanteni sana na watakia kila laheri na muwe na siku njema, eh?
Asante.
Asante sana. Okay, hiyo imekuwa ni kama tenganisho.